Alhirsu tamu ala adai lwajibat, kila Muislamu anatakiwa awe na pupa iliyokamilika, awe na hamu iliyokamilika katika kuyatekeleza yale mambo yaliyokuwa ni wajibu katika dini yake hii ya Uislamu. Minal muhafidhati ala salawat, miongoni mwa mambo hayo awe Muislamu ni miongoni mwa wale watu ambao wenye kuzihifadhi swala tano, wawe ni wale watu ambao wanawajibika na kuitekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakati ambao aliyotupangia Allah jalla fi ula, na tusali kama alivyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ma'al asafi shadid, swala mara nyingi umuhimu wake unaonekana ndani ya mwezi wa Ramadhani pekee, na nafikiri ni pale mwanadamu anapokuwa na hofu ya kwamba nitakapofunga bila ya kusali kuna uwezekano mkubwa ya ibada yangu hii ya kufunga isikubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Akiwa na imani kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi as-salah, kwamba jambo la kwanza ambalo mwanadamu atakwenda kuifanyiwa nalo hisabu na Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake aliyoyafanya kwenye hii dunia ni jambo la swala. Fa in salahat faqad aflaha wa anjaha, ikifaulu ile swala ikawa imesalimika, haina kasoro, haina mapungufu, maana yake amesali kama alivyoamrisha Allah jalla fi'ula, maana yake ameswali kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi mwanadamu huyo atakuwa amefaulu na kufuzu yauma alqiyama. Wa in fasadat, na swala ile pindi inapokwenda kuharibika, ameiswali lakini sio kwa wakati wake, ameswali jinsi alivyotaka yeye, sivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyo fakad khaba wa khasira, hakika amepata khasara na amekwenda patupu mbele ya Allah jalla fi'ula, hatokuwa na malipo ya sala. Sasa wengi unapoingia mwezi wa Ramadhan huwa ndo wanawajibika, misikiti inajaa, wale wenyeji hawana nafasi, wanaswali nyuma, na wale wageni ndio ambao wanaswali katika swafu za mwanzo. Kwa nini? Hofu yao ni hiyo ya kwamba nafunga nisiposwali huenda ikawa funga yangu haikubaliki. Sasa watu wema ambao waliotutangulia kuitekeleza ibada ya sala ulikuwa ni kila wakati ambao unaingia ibada ya sala kama walivyoamrishwa na Allah wanatekeleza. Sio lazima Ramadhani iingie, lakini watu wema hawa inapokaribia Ramadhani, katika kuipokea Ramadhani wanawajibika zaidi katika kuyafanya mambo ya kheri, katika kumpokea mgeni ambaye ana utukufu mkubwa na mgeni ambaye ana baraka nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunatakiwa tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhan, alhirsu tamu ala adai alwajibat, ni tuwe na hamu na pupa iliyokamilika katika kutekeleza yale mambo ya lazima kwenye dini yetu, kama mfano wa kuzihifadhi swala tano hizi, wa adai huquqi la ahli. Lakini pia walikuwa watu wema wakijitahidi kutekeleza haki za familia zao. Walikuwa wanajitahidi kutenda mazuri, kutenda yale mambo ambayo Uislamu unaotaka katika kufanya mambo yaliyokuwa ya kheri, kuwafanyia familia zao. Katika mambo ya kheri ni familia yako uilishe chakula kizuri, na haukuambiwa ujikalifishe bwana, hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Katika surati Talaq aya nambari 7, na atoe yule mwenye nafasi na atoe yule mwenye uwezo kadiri ya uwezo Allah subhanahu wa ta'ala alomjalia nao katika kuiangalia familia yake. Lakini yule ambaye atakuwa riziki yake ni finyo na riziki yake ni ndogo, basi anatakiwa atoe kile alichopewa na Allah kuiangalia familia yake. Kwa nini? Allah hawezi kuikalifisha nafsi isipokuwa kile nafsi ambacho kitakuwa na uwezo nacho. Lakini baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, tutajalia baada ya ule uzito aliokuwa nao mwanadamu tutakuja kumpa wepesi. Hii ni aya nambari 7 katika surati Talaq. Kwa hiyo katika haki ambazo Muislamu anatakiwa azitende kwa familia yake, ailishe chakula kile ambacho atakuwa na uwezo nacho katika kuiangalia familia yake, lakini pia katika upande wa mavazi, lakini pia katika upande wa kuiweka sehemu iliyokuwa nzuri familia yake. Sio Allah jalla fi ula amekujalia pato zuri ikawa unainyongesha familia yako, unaiacha inateseka familia yako, na ili hali una uwezo familia yako kuiweka katika hali iliyokuwa nzuri. Hii yote ni katika haki ambazo unatakiwa uifanyie familia yako. Wal ikthari min nawafili salawat, lakini pia katika kuupokea mwezi wa Ramadhan watu wanatakiwa wawajibike kwa wingi katika kuziswali swala za sunna, wadhikri wasadaqa, na kujitahidi kumtaja Allah jalla fi ula na kutoa sadaka mbalimbali, wa qiraati alqurani, na kujitahidi kuisoma Qur'an. Lakini haya niliyoyataja leo, mfano katika kuswali sunna kwa wingi watu wanasubiri Ramadhani, katika kumtaja Allah jalla fi ula kwa wingi watu wanasubiri Ramadhani, katika kutoa sadaka kwa wingi watu wanasubiri katika Ramadhani, kusoma Qur'ani kwa wingi watu wanasubiri Ramadhani. Kwa sababu gani? Wanaona vitu hivi basi ni maalumu katika mwezi wa Ramadhani, na kwamba Mwenyezi Mungu anapatikana mwezi wa Ramadhani peke yake. Katika hiyo miezi mingine Allah subhanahu wa ta'ala hapatikani. Hii ni kulingana na lisanul hali afsahu min lisanil maqal. Kwa sababu gani? Ule ulimi ambao kwamba wa kujieleza ni bora zaidi kuliko ulimi wa kuongea, na ndiyo utakuta mtu Ramadhani inapomalizika, kama ndani ya Ramadhani alikuwa anatoa sadaka kwa wingi, anamtaja Allah kwa wingi, anaswali sunna kwa wingi, anasoma Qur'ani kwa wingi, ili ukitaka kumjua ya kwamba ni mtu wa aina gani, Ramadhani ikimalizika na vitu hivi vimekufa. Sasa watu wema vitu hivi walikuwa wanavifanya miezi yote ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini inapokaribia Ramadhan wanajitahidi kufanya kwa wingi, ili ikiingia Ramadhani kusiwe na uzito kwao, kuwe na wepesi. Hili ni jambo la saba, wapenzi katika imani.